Isemana yale makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika yaliyokuwa yakisubiriwa kwa hamu hatimaye yamefika sasa. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiangukia kundi A, mnyama mkali akipangwa dhidi ya CS ya Sfaxien ya Tunisia, CS Constantine ya Algeria na SC Bravos do Maquis ya Angola. Group B yupo RS Berkane, Stade Malien, Stellenbosch, CD Runda ya nchini Angola. Group C yupo USM Alger kutoka Algeria, yupo ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, yupo ISC Jaraaf kutoka pale Senegal, yupo Orapa United kutoka Botswana, Zamalek FC kutoka Misri yupo Group D dhidi ya Al Masry kutoka Misri, Enyimba kutoka Nigeria na Black Bulls yuko pale. Na hiyo ndiyo orodha kamili ya magrupu yote manne ambayo sasa yanakwenda kutamatisha ile safari ambayo watu wengi walikuwa wakitamani kuiona. Ni mnyama mkali wa mwituni Simba Sports Club akipangwa kundi A. Nani anakwenda kumsimamisha Simba Sports Club? Nani anakwenda kuizuia Simba Sports Club? Nani anakwenda kuzungumza chochote kuhusu Simba Sports Club? Nani atakwenda kuizuia Simba kucheza hatua ya robo fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, mnyama akiwa kundi A dhidi ya CS Sfaxien ya Tunisia na Constantine ya pale Algeria na FC Bravos do Maquis ya Angola. Hizo ndo timu ambazo zitakompiti na mnyama mkali, mechi mbili, moja ugenini, moja nyumbani. Jumla ya michezo sita itapigwa na itaamua hatima ya mnyama mkali kusonga mbele katika michuano hii ya kombe la shirikisho, akishiriki kwa mara nyingine tena kwa msimu huu baada ya misimu kadhaa akiwepo kwenye mbiringe mbiringe na harakati kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Msimu huu akaishia sasa na yupo amepata nafasi ya kucheza kwenye hatua ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni mnyama mkali wa mwituni.
Vilivyo kabla ya kwenda kuanza kuikabili.